Muombe Mungu leo mambo ambayo ulifanya makosa au dhambi mwanao asifanye. Naomba niongee kwa uchungu kidogo leo kwa sababu ni wazazi. Lile jambo ambalo ulifanya kosa linakutesa mpaka leo, alafu unaona na mwanao vile vile kafanya au kaanza kwenda kwenye nyendo zile zile, haisei inauma. Unaona kabisa maybe ulifanya kosa, ndani ya lile kosa ukapata kesi. Nataka mnisikize kwa makini leo. Ukapata nini? Na mwanao unaona nani anaenda vile. Uchungu wa ile kesi si unaukumbuka? Uchungu unakuwa mara mbili ukiona na mwanao naye anaenda vile vile. Maybe ulifanya wizi. Ule wizi umekufikisha mahali hapo, mwanao naye anakuwa mwizi. Makosa yale yale. Kuna kipindi ulikuwa unaabudu mashetani, miungu. Pengine ulishaacha, lakini mwanao naye unajua kabisa, unaona kabisa kuna anaanza kwenda kwa waganga. Yaani kuna dalili anazo za kishirikina na makosa hayo yalikukosti. Maybe japo itauma baadhi ya watu, lakini tuongee kwa sababu hamna namna. Ulipata ujauzito ukiwa unasoma, masomo yako yakawa affected, na mwanao vile vile unamwona kabisa anavyoenda atapata ujauzito soon. Au kama ni wa kiume alimpatia mtu ujauzito, mwanafunzi mwenzake, na wewe unaona kabisa huyu iko hivi. Jambo ulilokosea, kama ungekuwa ni mzazi makini, ungekuwa ulali kama wengine, ungekuwa hauli kama wengine, kwa sababu kila ukikumbuka tu ungekuwa unaenda kwenye maombi. Lakini leo mzazi wa hivi anakumbushwa hadi ibada eti. Mzazi ambaye alifanya makosa ambao hata mwanae anaenda kuyafanya, au mwanao bado mdogo lakini huenda atayafanya na umesahau, wewe sio kukumbushwa ibada kabisa. Wewe sio kukumbushwa kufunga wewe kwa uchungu ule uliokupata, kwa aibu. Aibu iliyokupata, watu wote uliona ilikuwa aibu, ulidhalilika, mwanao anaenda kudhalilika. Do you really love your kid? Wengine wanaona kuna uchaguzi waliufanya wa mambo ya ndoa, wanajua kabisa nilikosea. Unaona na mwanao kabisa anaenda kwenye uchaguzi kama huo na umerelax, anaenda kukosea vile vile ulivyokosea wewe. Na unajua kilichokutesa mpaka leo ni uchaguzi mbovu wa ndoa. Uliweka tamaa mbele, zile tamaa zimekuletea haya ulionayo, na unaona mwanao anaenda vile. Sasa mzazi ambaye anampenda mwanae huwa hawezi kukubali mwana aenda makosa yale. Na ndio maana baadhi ya vijana huwa hawaelewi wazazi. Mzazi anapokuambia usifanye hivi, mzazi anashinda kukupa historia, wakati mwingine anaona aibu. Lakini sometimes ukiona mzazi anakukataza wewe hapana, ni kama kuna kitu anaona unaenda kule kule. Lakini watoto vijana huwa hawaelewi. Na wakati mwingine mzazi hawezi kutoa sababu, sababu kwa mila zetu za Kiafrika itakuwa ni aibu kujieleza kwa mtoto. Kwa hiyo anaishia tu kukataza, sitaki, nimesema sitaki. Ana sababu yake. Sasa baada ya kutumia nguvu kukataza na kupa njia ni kuomba. Kwa sababu kwa vijana wa dunia ya leo ukikataza hawakuelewi. Ila nguvu ya maombi, na maombi ungeanzaga zamani, too late, umechelewa. Ungeanzaga zamani wala mwana asingeenda njia hiyo. Sasa kila mtu anajua makosa uliyofanya hapa. Sasa angalia, kuna mtu alifanya makosa na mwanae akafanya vile vile. Hebu angalia Nyakati wa Pili 33:21 mpaka 25. Amon alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala. Alikuwa na umri gani? Ni mtoto wa nani? Wa mtu. Amon alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 2. Angalia historia yake. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, makosa, dhambi, kama alivyofanya Manase baba yake. Amon ambaye ndio huyu mtoto wa Manase, akazitolea dhabihu sanamu zote alizozifanya Manase babaye, akazitumikia. Stop there. Jambo ambalo lilipelekea Mungu akamwadhibu baba yake ambaye anaitwa nani? Manase. Ni nini? Ni kuabudu miungu, ushirikina. Kamzaa mtoto. Mtoto akiwa na mwaka mmoja mpaka 21 alikuwa sawa. Ndio maana mwanao na wewe ana miaka 7 yuko sawa, kwa sababu mbele yake kuna kitu kingine ambacho pengine hujui, ndio maana umerelax. So mtoto mpaka anakuwa na mwaka mmoja, miwili, mitatu, 20, babake anaona mwanangu labda naye, au waliokuwa wanamzunguka waliona bora huyu kuliko nani? Babake. Ilipofika 22, mimi sijajua mwanao akifika miaka mingapi ataanza issue zako. Mwingine akifikisha tu miaka 8 ashaanza issue zako, ule ujinga wako. Mwingine akifikisha 19 ashaanza ujinga wako. Mwingine anasubiri tu kubalee aanze issue zako. Huyu ilikuwa ni 22, alipofika 22 akaanza ujinga wa babake. Maandiko anasema huko alikuwa poa, alipofikisha tu 22 akasema nataka mambo ya waganga, simtaki Mungu.
Huku kwingine alikuwa hekaluni, alikuwa anamwabudu Mungu, ila ilipofika tu 22 years, mistake. Nataka miungu, wakimuuliza kama nani, anasema kama baba. Na unahitaji maombi sana, kwa sababu kumkosoa mtoto kile ulichokosea ni ngumu. Sitaki mtu hapa, sitaki mtu azalie nyumbani hapa, nataka watu wote waolewe. Mwanao anakujibu uliolewa. Sio mambo ya kucheka, msicheke ya mambo. So utakapotumia nguvu kumpiga, dawa ni toba. Hapa tunaenda kutubu hapa na prayer, kwa sababu unapojaribu kumwambia mwanao asifanye kilichokifanya, anaweza kukujibu. Unajua watoto wa siku hizi anaanza kukujibu, anakujibu chochote. Usiolewe na watu wa namna hii. Wewe mbona uliolewa? Ndio kanisa. Wewe mbona uliolewa na watu wa namna hiyo kanisa? Unaweza kuua bure. So mwanae wanamuuliza, mbona wewe ni mfalme wa Israeli, unatawala kwa jina la Bwana wa majeshi, unaagiza miungu? Anasema nafanya kama baba, kwa sababu nikiwa kijana mdogo nilimuona baba analeta hii miungu nyumbani. Nikiwa na miaka 15 niliona baba anainama anachukua matunguli ya washirikina anaweka ndani, na mimi nayataka. Alafu baba alipokuwa anafanya hivi alikuwa mfalme. Sasa na mimi ni mfalme, ili ufalme wangu utimie nitafanya kama baba. Unamwambiaje mtoto? Aha. Wala akujinyenyekeza mbele za Bwana. Nani huyo jina lake? Amon. Kama Manase babaye kama Manase babaye alivyojinyenyekeza, lakini huyo Amoni akaongeza makosa juu ya makosa. Maana yake ndo tatizo la dhambi ambayo ikienda kwa mtoto inakuwa wesi, anafanya zaidi yako. Listen, hapa leo ndo maana nimwambia wanaoweza mfunge, na watu wanaopenda watoto wao leo najua wamefunga. Hii ni kumwambia Mungu, naomba unirehemu. Njia ambayo niliwaanzishia watoto wangu na wengine wameshaona njia yangu ni ngumu kuwakosoa. Naomba unirehemu Mungu, naomba unisamee ujinga wangu, naomba hii roho itoke kwa wanangu. We are going to do that. Angalia madhara, ona madhara. Haiishii hapo. Wakamfanyia fitina watumishi wake, wakamuua katika nyumba yake mwenyewe, akafa. Na wewe unaona kabisa kilicho muua, niongee kwa watoto ambao mko hai, kilichomuua baba pengine HIV, na wewe njia ile ile. So baba yake alikufa hivyo hivyo mysteriously, na yeye watumishi wake, imagine, kwa sababu ya kuabudu miungu wakaja wakamchukua wakaua, akafa. 25. Lakini watu wa nchi wakaua watu wote waliofanya fitina mfalme Amoni. Watu wa nchi wakamfanya Yosia mwanae awe mfalme badala yake. Tuishie tu kwanza kwa Amoni. Maandiko yanasema pakatokea mauaji ghafla pale. Waliomuua pia wakaja kuuawa. Ni vilio nyumba hii, vilio nyumba hii, lakini kakisababisha nini? Yeye mwenyewe. Kama nani? Kama baba yake. Yosia nao ukiendelea the same. Wako wanabadilishana tu dhambi. Naomba niongee hivi. Kila mtu ni mtoto hapa. Nikimaanisha, simaanishi umri, na maanisha wewe ni mwana wa mtu. Si unaongea na mtu hapa? Wewe ni nani? Nani ni mwana wa mtu? Labda kama ulianguka kutoka juu. Now, kama ulibahatika kuwajua wazazi wako au ulibahatika kuambia juu wazazi wako, angalia kuna vibaadhi ya vimakosa ushafanya kama wao. Hata kuna magonjwa umeshaanza kuyapata kama wao. Au yanakukaribia kwa sababu tabia ni zile zile. Wewe unafikiri ni life. Unadhani una enjoy. No, kuna kitu kinakutafuta, kuna kifo kinakutafuta hapo. Kifo cha Amon. So Amon alipokuwa anafanya hivi, it was like a fun. Anawaita waganga wote, njoni hapa, njoni ikulu. Na kwa sababu ni mfalme hakuna kubishi. Hebu weka miungu hapo, weka chungu hapo, weka sanamu hapo. Nchi ana simple, lakini hakujua kinachomtafuta ni kifo cha baba yake. Inawezekana kuna vitu unavifanya alivyofanya baba yako kwako, kwa sababu marafiki zako wale wana wanakusifia, kwako unaona kama ni maisha fulani hivi, lakini death is around the corner. So kama kuna kitu ndicho tukitubie leo, inua mikono miwili juu, sema kwa nguvu, Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
kuna makosa nimeshayafanya
kuna makosa nimeshayafanya
katika ujana na utu uzima huu,
katika ujana na utu uzima huu, ambayo haya makosa
ambayo haya makosa yanaenda kwa wanangu pia.
yanaenda kwa wanangu pia.
Pengine nimeanza kuyaona kwa wanangu
Pengine nimeanza kuyaona kwa wanangu walioko na wajao.
walioko na wajao. Baba, ninaomba toba.
Baba, ninaomba toba.
Lengo la maombi yangu leo haya, mambo haya yaishie kwangu.
Lengo la maombi yangu leo haya, mambo haya yaishia kwangu.
Baba, nakusihi.
Baba, nakusihi.
Omba kwa dhati, omba kwa dhati. We came here to pray.
Baba, nakusihi, naomba rehema zako, tabia hizi chafu ziishie kwangu Baba, zifute kuanzia sasa, zisiingie ndani ya mioyo ya watoto wangu, na ikiwa zimeanza kuingia, ninaomba uziondoe.
Baba, nakusihi, naomba rehema zako, tabia hizi chafu ziishie kwangu Baba, zifute kuanzia sasa, zisiingie ndani ya mioyo ya watoto wangu, na ikiwa zimeanza kuingia, ninaomba uziondoe.
Omba rehema, usikemee, usikemee, omba rehema, omba rehema, omba toba, omba toba, omba toba.
Yes.
Ungekuwa unatoa sauti yako, omba toba mambo yale ambayo umeyatenda, uliyatenda na kuyatenda.
Yes. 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 Yes.
Mengine uliyatenda ukiwa kijana, mengine umeyatenda ukiwa mtu mzima, sasa yanaenda kwa wanao.
Yes. Yes. Yes.
Ni kama Amon anapokea makosa yale yale aliyoyafanya baba yake Manase.
Yes. Yes. Yes.
Makosa yale yale ya baba yako Manase yanakuja kwako we Amoni.
Yes.
Mashaka baya. Omba rehema, Mungu nisamehe kwa uzembe, sikupaswa kufanya hivi, ni mbegu mbaya naipanda kwa watoto.
Yes. Yes.
Make a prayer.
Make a prayer. Endelea kuomba, endelea kuomba rehema. Mwambie Mungu ni rehemu kila nilipokosa, kila nilipokwenda kinyume. Mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu nitakase, mwambie Mungu nisafishe. Baba, kila nilipokosea, kila nilipokwenda kinyume, popote ambapo nilifanya makosa, nikaingiza majeraha kwenye familia chako. Mwambie Mungu akurehemu.
Omba rehema hapo ulipo.
Yes.
Mwambie Mungu akakusamehe kwa namna ulivyotenda.
Yes. Yes, yes.
Mwambie Mungu akakusamehe kwa namna ulivyowaza.
Mwambie Mungu akurehemu pale ulipokosa.
Mwambie Mungu akakusamehe kwa njia ambazo ulivyozifanya.
Parabahazoprahatala. Yes.
Mwambie Mungu akakusamehe.
Yes.
Jioni ya leo unapoomba, anasikia ombi lako, anakurehemu siku ya leo, anakusamehe makosa yako. Maandiko anakusema anasamehe makosa yetu yote na anatuponya na magonjwa yetu yote. Jioni ya leo unapoomba, Mungu anakusikia naye anakurehemu, anakusamehe makosa yako yote, anayafuta uliyotenda mwaka jana, anayafuta uliyotenda mwaka juzi, anayafuta uliyofanya juzi. Mungu anakusamehe. Ongeza sauti yako, omba kwa nguvu, mwambie Mungu akakusamehe. Rakataya mande elekatala baladaya faladia atushe televida.
Parabasoprahatesh.
Tunashangazwa na rehema zako, tunashangazwa na rehema zako,
Rebasokopayabahazoprahatalabaya. Yes, yes. Yes, yes.
Jutia makosa, jutia makosa,
tunashangazwa na rehema zako.
Parabasokopraha.
usiyafurahie, usiyapake rangi. Yanakuja kwa huyo mtoto wako wa kiume, yanakuja kwa huyo mtoto wako wa kike.
Yes.
Usiyafunike rangi, usiyafunike rangi. Make a prayer.
Yes.
Mwambie Mungu nisamehe. Wengine wizi ulionao, huenda mwanao akawa mwizi. Wengine ukahaba ulionao, huenda mwanao akawa hivyo hivyo. Manase aliyoyafanya ndiyo yalienda kwa mwanae Amon. In the name of Jesus, make a prayer.
Suteila adabala intelevida. Oh, shalamande katala valadida.
Wengine hamjapata watoto, wengine hamjapata watoto, lakini kwa sasa kuna mambo umeshayafanya, huenda mwanao naye akafanya yale yale.
Make a prayer. Yes.
Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema.
Yes, endelea kuomba rehema.
Omba rehema kwa jina la Yesu.
Anakusikia unapoomba, anasamehe makosa yako yote.
Yes. Yes.
Mwambie Mungu akakusamehe.
Yes.
Rashute ketelevida lilotenda mwaka juzi, Mungu anakusamehe sasa.
Ila soko prahatalaba. Yes. Mwambie Mungu nisamehe.
Mungu anakurehemu sasa.
Mwambie Mungu akutakase.
Anayafuta hayo makosa, anayafuta hayo makosa uliyotenda.
Anayafuta. Anayafuta makosa.
Mungu anayasamehe.
Yes, anakusamehe.
Uliyowaza Mungu anayasamehe.
Yes.
Uliyonuia Mungu anayasamehe.
Yes.
Fungua kinywa chako, omba toba ukimaanisha, omba toba ukimaanisha.
Yes. Mwambie Mungu akurehemu. Yes.
Mungu anakusamehe sasa.
Mwambie Mungu nisamehe.
Era kataya balada malika tala balaba.
Shakalaba sopraha. Ila soprahantalabaya.
Tunashangazwa na rehema zako, tunashangazwa na rehema zako.
Rehema zako ni kubwa. Rehema zako ni kuu Baba.
Asante kwa rehema zako, asante kwa rehema zako.
Asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako.
Jioni ya leo tunapopiga magoti na kuomba, tunaomba ukatusamehe, tunaomba ukaturehemu.
Jioni ya leo. Yes. Yes. Yes.
Tunavyoinua sauti zetu, tunavyoinua makono yetu juu, Mungu tunaomba tusamehe.
Yes. Yes. Mungu tusamehe.
Latushe tele baladaya.
Mungu tusamehe.
Wewe ni mwingi wa rehema, unasamehe na kusahau, unasamehe na kusahau.
Wewe ni mwingi wa rehema. Sarabaha sopraha. Yes.
Jioni ya Tunaomba ukatusamehe, tunaomba ukaturehemu.
Yes. Utusamehe. Uturehemu.
Fungua kinywa chako, omba toba kwa dakika moja.
Yes, omba toba, omba toba, omba toba. Mwambie Mungu akurehemu pale ulipokosa, zile dhambi ulizotenda, ukaingiza familia katika dhambi, ukaingiza watoto wako katika dhambi. Mwambie Mungu akurehemu. Mwambie Mungu akutakase. Maandiko yanasema kumbuka ulipoanguka na upige magoti utubu. Mungu anarehemu pale unyenyekevu wako unapozidi mbele zake, unapopiga magoti namna hiyo na unaomba rehema, Mungu anakusikia, Mungu anakurehemu, Mungu anasamehe, Mungu anaachilia ile dhambi uliyokosa.
Anakusikia. Yes.
Leo unasamehewa, leo unaenda ukiwa huru. Ule mzigo wa dhambi ulioingiza familia, kwa jina la Yesu, leo unaenda ukiwa mwepesi, leo unaenda ukiwa mwepesi, unaenda leo ukiwa mwepesi. Familia yako leo inarehemiwa, leo unarehemiwa, leo unakurehemu.
Omba toba, omba toba, endelea kuomba rehema.
Mungu anakurehemu, Mungu anakurehemu.
Endelea kuomba rehema, Mungu anakusikia. Endelea kuomba rehema, Mungu anakusikia.
Shalabahazoplahatarabayaso. Yes, endelea kuomba rehema.
Anasikia unavyoomba, anasikia unavyoomba, anakurehemu sasa.
Yes. Yes. Mungu anakurehemu.
La shute ketele vida malita levida anto malika talavalaba.
Ela soplahatalaba. Ela soplahatosh. Eda sokoplahatalaba.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na wakiacha njia zao mbaya, ndipo Mungu anasikia maombi na kuiponya nchi yao.
Yes. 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 Anasikia maombi na kuiponya nchi.
Unapoomba toba sasa, Mungu anaponya watoto wako, anaponya familia yako, anaponya ndugu zako.
Unapoomba toba, Mungu anaponya watoto, Mungu anaponya familia, anaponya ndugu zako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, make a prayer. Omba kwa dakika moja.
Omba, weka mikofi pamoja, weka makofi pamoja.
La sutoko televida maleta la mande elevida oh shatala balada.
Ida sopla hatara. Elaba sopla hatosh. Eloba sopla hato sopla hata.
Tunashangazwa na rehema zako, tunashangazwa na rehema zako, tunashangazwa na rehema zako.
Rehema zako ni kuu. Rehema zako ni takatifu. Rehema zako ni kuu Baba.
Werisa katala vida, umejawa na rehema, umejawa na upendo, umejawa na upendo.
Elio sopla hatalaba. Reka sopa yabahazo. Riba sayabahazopla. Shalaba sayabahata.
La suko televida.
Ida sopla hatalabaya.
Asante kwa kusikia rehema zetu, asante kwa kuturehemu.
Reka sopa yabahata. Reba ya soplahato.
Haya talamanda kaye delevida balataya erakataya daya o shatalabala eratalamande iketelevida.
Shakatalaba ya soplaha. Ida soplahatalaba ya hazo. Reba sayaba hasoplahato. Ila sopa yabahatalaba. Rika sopa yabahatosh. Reka sayabahatalaba.
Rehema ni mfumo ambao Mungu anautumia kuwainua watu wake.
Reba soplahatolobaya. Yes. Yes.
Rehema ni mfumo anaotumia Mungu kuwarehemu watu wake.
Yes. Yes. Anawarehemu watu wake.
Jioni ya leo anaachilia rehema zake, anaachilia rehema zake.
Jioni ya leo anaachilia rehema zake. Anaachilia rehema zake.
Inakuja kwenye familia yako, inakuja kwa watoto wako, inakuja kwa ndugu zako, inakuja kwa jamaa zako, inaachilia kwako, anaachilia kwako.
Yes. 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 Parabasayaba. Reba sakayaba.
Somebody make a prayer.
Make a prayer.
Yes.
Omba rehema kwa jina la Yesu. Omba rehema kwa jina la Yesu.
In Jesus mighty name.
Amen.
Amen.
Ukiwa hapo hapo umepiga magoti, wengine wamesimama, inua mikono miwili juu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, sioni fahari katika hizi dhambi
Bwana Yesu, sioni fahari katika hizi dhambi na haya makosa ninayofanya,
na haya makosa ninayofanya, na sitafurahi zaidi nikiona mwanangu anayafanya hayo hayo, kwa sababu madhara ya makosa haya uchungu wake naujua.
na sitafurahi zaidi nikiona mwanangu anafanya hayo hayo, kwa sababu ya madhara ya makosa haya, uchungu wake na ujua.
Nisingependa ukae kwa wanangu, na watoto wengine tayari wameshaanza kuyafanya hayo.
Nisingependa ikawe kwa wanangu, na watoto wengine tayari wameweza kufanya haya.
Naomba nao warehemu na ondoe hiyo roho.
Naomba nao warehemu na uiondoe hiyo roho kwa maombi haya,
Kwa maombi haya na imani roho imeondoka kwangu na kwa wanangu.
na imani hii roho imeondoka kwangu na kwa wanangu.
Amina. Iko wapi na makofi na vigelegele?
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi sana.
Na namba tatu, jambo la tatu ambalo linaweza kukuongoza, muombee mwanao au wanao wasipate mashambulizi uliyoyapata. Kwa mfano mashambulizi ya magonjwa, pepo, utasa na kadhalika. Yaani haya sasa ni mambo ya shetani au laana. Kwa hiyo muombee mwanao asipate nini? Mashambulizi uliyopata au unayopata wewe. Kwa mfano mashambulizi kiafya, laana, mizimu, mapepo, nguvu za giza, vitu vinavyofanana hivi. Yaani ulivyoteseka. Kwa mfano mtu ni mgonjwa, afu ugonjwa huo na mwanao anao sasa hivi. Allergy mwanao anayo, utasa mwanao anayo tasa, ajali, mashambulizi kama ajali, mwanao naye ajali. Yaani kuna vitu ambavyo unaviona kwenye maisha yako na unaanza kuviona kwa mwanao, inauma. Sio wazazi wanaelewa. Okay, tuache mambo ya ambao ni wazazi. Nyie ambao ni watoto wa wazazi, si mnawajua wazazi wenu? Yaliyowapata sasa, angalia yale mabaya, angalia kwako pia. Unajua sasa baba alivunjikaga na mimi. We need to make a prayer. Uzazi Tafsiri ya uzazi, uzazi ni kuproduce. Maana yake unapoproduce you must produce what is better. Lakini ukitoa kitu ambacho ni dhaifu vile vile, uhangaike na uzao na mwanao na hangaike. Sasa hivi ameolewa na mwaka wa 8, hana mtoto. Mimba zilitoka wewe 6, mwanao naye zishafika 3. Kuna kitu lazima kifanyike hapa. Na angalia kitabu kile cha Mwanzo kitatuambia habari nyingi za watu ambao watoto wao walipata matatizo yale yale, mashambulizi yale yale. Kwa mfano, Ibrahim alipata mwanamke akawa tasa, akamuoa, baadaye akapata mtoto kwa miujiza. Mwanaye aliyezaliwa anaitwa Isaka, naye akaoa mwanamke Rebeka, tasa. Naye kuoa mpaka siku moja amemshikia mume wake mashati. Sio kama mnajua story. Rebeka alitaka kumpiga mume wake. Na Rebeka sio kwa jua watoto wanatoka kwa Mungu, alimwambia nipe mimba leo. Hamjui? Alikumwambia usiponipa mimba leo najiua. Iko kwenye Biblia, unajua kuona. Siku moja amekaa utasa, umetasa, utasa, utasa. Siku moja mume wake akaingia akamwambia, ehe, leo unanipa mimba. Niko kwenye siku zenyewe nisipopata. Kwenye Biblia imo. Maandiko yanasema Isaka akaona hii ni hatari, ikabidi amwache mke wake aende kwenye mafungo. Aya, na wenyewe akapata mtoto. Mwanao sasa anaitwa nani? Yakobo. Naye akapata mwanamke Rachel, tasa. Angalia kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo 11:30. Mwanzo 11:30. Angalia. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Inajitosheza mtu mpaka hapo. Mnajua historia, baadaye Mungu akaja akampa mtoto. Na tangu Mungu amemwambia nitakupa mtoto, walikaa miaka 25. Yaani tangu Mungu alipomtokea Ibrahim mume wake, akamwambia, oh, nitakupatia mtoto. Walikaa miaka 25. Sasa hivi unajua kuna stories za fibroid, sasa hivi kuna stories za nini? Hormone imbalance. Hatujui kipindi kile. Mimi ninachojua kulikuwa na kitu kimewataki kwenye mwili. That's what I know. Scientifically kulikuwa na kitu. I understand kuna watumishi wakisoma Biblia kuna kitu kinawachanganya, ambapo nasema Mungu alikuwa amemfunga tumbo. Neno Mungu alikuwa amemfunga tumbo isiyo laana. Neno Mungu alikuwa amemfunga tumbo, maana yake Mungu alikuwa haja decide kufanyaje? Kumpa mtoto. That time Mungu haja decide. Nani alikuwa anafanya kazi? A devil. Simple like that. So hatujui shetani alikuwa ameweka nini mpaka Mungu alipokuja kuingilia kati. Mpaka Mungu anakuja kuingilia kati, hatujui shetani alikuwa amewekea nini. Ingekuwa sasa hivi tungeweza kusema maybe kapimwa kaambiwaje fibroid, maybe kapimwa kaambiwaje mirija, maybe kapimwa kaambiwaje hormone imbalance, maybe kapimwa kaambiwa ile. Mnajua sababu zote tunazopewa hospitalini. Hatuambiwi kwa sababu kipindi kile hapakuwepo na teknolojia, but what we know, lazima kukuwa na kitu ambacho kilikuwa kinatesa matumbo ya wanawake hao. Na ukitoka Sara unamuona mwingine. Nakupa tu maandiko lakini wote mnajua hizi story. Unaona mwingine na aliteseka, Rebeka, Mwanzo 25:21. Anzia kama 19 hivi. Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Baada ya ule utasa, Ibrahimu akaja akampata nani? Isaka, naye akaoa. Aha, mstari unaofuata. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipotoa Rebeka binti Bethueli, Mshami wa Padani Aram, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. Isaka akamwombea Bwana kwa ajili ya mkewe, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, naye Rebeka mkewe akachukua mimba. Nao twende kwa Rachel sasa. Nao Rebeka ameshapata mtoto. Nao twende kwa mwingine, mtoto wa Isaka anaitwa nani? Yakobo. Mwanzo 31. Mwanzo 31. Twende kwa Rachel sasa. Tumemaliza Sara, mke wa nani? Wa Ibrahim. Ibrahim akazaa Isaka, Isaka naye akapata problem kwa mke wake nani? Rebeka. Nao twende Isaka akamzaa mwanae nani? Yakobo. Yakobo naye akakutana na shida kwa nani? Kwa Rachel. Naye Raheli alipoona ya kwamba amzalie Yakobo mwana, Raheli akamwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe mwana, kama sivyo nitakufa mimi. Kwa lugha nyingine, najiua. Unajua watu wakiwa wanasoma Biblia wanatafutaga sehemu nzuri nzuri. Rachel alikuwa binti mzuri, mbona kujiua mseme? Kaliandaa sumu. Yakobo akamghadhabikia Raheli, wakaanza kugombana. Akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba uzae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa hiyo. Akasema, kama mimi siwezi kuzalia, nenda kwingine. Hiyo sio story yetu kwa leo. Lakini point yangu ni kwamba Sara shida ya mimba, Rebeka shida ya uzao, Rachel shida tena yeye wesi. Unajua kadri inavyoenda inakuwa mbaya zaidi, huyu anataka kufa. Meaning hiyo tatizo likiendelea kwa watoto wako, kuna mtoto wako mmoja hataweza kulivumilia. Nakwambia Ukiruhusu tatizo linaenda hivi, kuna siku kwenye uzao fulani huyo mtoto hatalivumilia, kwa sababu analiangalia linatokea kule, anakata tamaa. Inua mkono, sema kwa jina Yesu. Sikusikii, kwa jina Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila tatizo ambalo limekuwa likihama kutoka uzao na uzao, iwe ni magonjwa, pepo, ajali, mikosi, balaa, laana, toka kwa watoto wangu.
Kila tatizo ambalo limekuwa likihama kutoka uzao na uzao, iwe ni magonjwa, pepo, ajali, mikosi, balaa, laana, toka kwa watoto wangu.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer.
Yes.
Ningetegemea ufanye mashambulizi. Make a prayer, make a prayer.
Yes.
Prayer, prayer. Sijaona ukiomba, simama kwa miguu yako, chachama ukiomba, watenge na hizo laana, hiyo mikosi, hayo mashambulizi ya kipepo.
Yes. Yes.
Make a prayer.
Yes.
Prayer somebody, prayer somebody.
Make a prayer. Pray somebody.
Ombea watoto wako, ombea uzao wako, ombea uzao wako.
Yes.
Prayer, prayer, prayer.
Yes.
Maso prakata. In the name of Jesus.
Maraba sopra.
Prayer, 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 prayer.
Yes. Yes.
Prayer, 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 prayer.
Prayer, prayer, prayer.
Maseperekia mantelevida.
Yes.
Ezohaze levida lahantelekia.
Yes.
Eskalavanto ledia. Huyo mtoto wako wa kike, huyo mtoto wako wa kiume.
Shalabaya. Yes. Yes.
Mtenge na hizo laana, mtenge na hayo mashambulizi, mtenge na hayo mashambulizi, mashambulizi ya ulevi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Mtenge nayo.
Prayer, mtenge mwanao, mtenge mwanao wakati huu.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes. In the mighty name of Jesus.
Prayer somebody, prayer.
Pray somebody.
Make a prayer, make a prayer.
Make a prayer. Baruza elabasaka yabahazo. Weka makofi yako pamoja, mtenge mwanao na hizo roho za magonjwa, mtenge mwanao na hizo roho za ulevi, mtenge mwanao na hizo roho za magonjwa, hizo roho za umaskini, mtenge mwanao na hizo roho, mtenge mwanao na hizo roho.
Yes. Prayer, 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 prayer. Mtenge mwanao in the name of Jesus. Masaparakatalaba erotia manteledia.
Reba sokopa yabahazo plahata. Shalaba soplahate elabaseke yabahazo. Reba soplahata.
Yes.
Riba sopa yabahazo.
Yes.
Weka makofi yako pamoja. Mtenge mwanao na vizazi vibaya.
Yes.
Mtenge mwanao na magonjwa.
Yes.
Mtenge mwanao na magonjwa.
Make a prayer.
Mtenge mwanao na umaskini.
Yes.
Mtenge mwanao na hizo nguvu za giza.
Make a prayer. Yes.
Mtenge mwanao na hizo nguvu za mapepo.
Make a prayer.
Kwa shalaba hazo plahata.
Rakapaya nonzaledia.
Elaba soplahata laba.
Hizo roho za madeni watenge watoto wako.
Reba sakaya. Yes.
Hizo roho za madeni, hizo roho za kesi, hizo roho za kusingiziwa, watenge wanao, watenge wanao.
Yes.
In the name of Jesus. Make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer.
Arabradia sakata prahazarabradia nashakata yabazakata yaba le prahazarabradia seketia dija masakata hada debra masakata yaba masakata yaba seketia rebradia.
Acha utani, acha utani. Nyosha mkono kama panga. Nyosha mkono kama panga. Nyosha mkono kama panga, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nakatilia mbali kila tabia chafu, nakatilia mbali kila pepo wa chafu, nakatilia mbali magonjwa, mikosi, balaa ambayo inavuka kwenda kwa watoto wangu, nakataa.
Nakatilia mbali kila tabia chafu. Nakatilia mbali kila pepo wa chafu. Nakatilia mbali magonjwa, mikosi, balaa ambayo inavuka kwenda kwa watoto wangu. Nakataa. Come out.
Come out.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer.
Masakara bradia seketi adija, katilia mbali, katilia mbali. Maze prahaza rabradia seketi adija, liprahaza rabradia masakata ya baze keti adija. Yes, katilia mbali, katilia mbali kila kinachotaka kuvuka, katilia mbali, katilia mbali.
Yes. Make a prayer.
Yes, hayo magonjwa katilia mbali, huo maskini katilia mbali.
Yes. Prayer. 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 Prayer.
Masakatahada leprahazadia lishakata yaba masakatahada lepradia seketi adija la shakatahada lubrahaza tahada lesheketiadisha lepradia sakatahada masakatahada, aina ya magonjwa masa prahaza lesheketiadisha, katilia mbali masakata
Prayer. Prayer. Yes. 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 Prayer. Prayer, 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 prayer.
Taja majina ya wanao, taja majina ya wanao.
lepahaza leshakata.
Unamjua fulani, kuna mashambulizi amempata,
Oh yes,
Yes.
pengine ni allergy,
oh yes,
Yes.
pengine ni ugonjwa, pengine ni vile vidonda, pengine ni ile miwasho, pengine ni yale mapere, pengine ni ajali, pengine ni ugonjwa wa akili.
Yes. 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 Make a prayer.
oh yes,
Tayari umeanza kumpata huo ugonjwa wa akili uliowapata watu wa kwenu, usimpate mwanao.
Make a prayer. Make a prayer. Make a prayer. Yes. Uh-huh.
Make a prayer. Kila mashambulizi unayoona yaliyoko kupata wewe au ndugu zako au kwenye ukoo wako yamehamia kwa watoto na unayaona sasa, hata kama hujayaona, zuia sitokee, zuia sitokee.
Make a prayer. Yes. Uh-huh. Yes. Prayer. Yes. Zuia. Prayer, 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 prayer.
yes, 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 yes.
In the name of Jesus.
Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Zuia yasitokee, zuia yasitokee, zuia yasitokee. Makasakataya libradia seketeadisha masakatahada. Fire prayer mzazi masi pradia sakatahada lepra hazara pradia lesheketeadisha masakatahada. Zuia sasa, zuia hayo magonjwa, zuia huo uchawi, zuia, zuia masa prahata lisha katahada.
In Jesus mighty name.
Amen.
Confess, sema kuanzia leo mabalaa niliyoona kwangu
Kuanzia leo, mabalaa niliyoyaona kwangu au kwa wazazi wangu, magonjwa niliyoona kwangu au kwa wazazi wangu, Marufuku kuja kwa wanangu.
au kwa wazazi wangu, magonjwa niliyoona kwangu au kwa wazazi wangu, marufuku kuja kwa wanangu. Sema tena, marufuku kuja kwa wanangu.
Marufuku kuja kwa wanangu.
Tena kwa nguvu, kwa hasira.
Marufuku kuja kwa wanangu.
Tena.
Marufuku kuja kwa wanangu.
Tena.
Marufuku kuja kwa wanangu.
Pigia Yesu makofi. Ya nne, muombee mwanao au wanao wawe na mambo mazuri ya kwako. Inauma kuona una vitu vizuri afu wanao hawana. Angalau ulivyo na upendo na watu, ila mwanao, angalau ulivyo mkarimu. Mwanao akisikia hadi wageni anaficha vitu, wakiondoka anavileta. Mwanao kila siku anauliza mgeni, unaondoka lini? Yaani muombe Mungu, jikague. Wewe mwenyewe unajijua kabisa, hili jambo niko vizuri. Labda kwenye utoaji, heshima, upole, mwanao. Jesus. Hebu wazazi walio na watoto pekee wanijibu. Unajisikiaje mwanao akiwa na vitabia ambavyo una? Kama ni vya kwako unajua hapa ni copy and paste. Lakini kama huna hizo tabia, yaani huna wizi. Mwanao mdokozi, daftari likipotea darasani unajua huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu. So nataka muombe Mungu kwamba mwanao awe na mambo mazuri ulionayo. Unaweza kumwombea kawa. Nikupe tu maandiko haya mawili. Nyakati wa kwanza 28 mstari wa 9. Nyakati wa kwanza 28 mstari wa 9. Haya ni maombi ya Daudi. Na wewe muombe mwanao eh? Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nao ukimwacha atakuacha milele. Daudi anamwambia mwanae, fuata Mungu wangu. Kwa lugha nyingine, fuata njia zangu za kumcha Mungu. Kwa mfano sisi watumishi, imagine mtoto aniambie sendi kanisani, how will I feel? Na muangalie watumishi wengi, na kama kuna kitu hamna watu, kama kuna watu tunatakiwa tuombewe ni sisi. Angalia watumishi wengi unaojua, watoto wakifikaga eneo fulani hawaendi kwenye njia ya baba zao au mama zao. Nimeona kwenye Bongo Flava hapa mjini, watu wengi wanaimba Bongo Flava, kama hujaangalia, baba zao ni watumishi. Hivyo nafikiri mzazi akikaa anamwangalia mwanae ana nguo za uchi, ana kijana wanaoitaga wale nini, wale wanaochukua kucheza nao wanaoitaga wale video queen, anamchukua video queen au video king, anaenda naye hadi chini. Hapa ndo unakumbuka wimbo unasema, every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because you are good, because you are good. Every day I need the blood of Jesus.
Power.
Sijui kama mnasikia ninachokimaanisha. Mwanao, sisi. Siwezi kutaja majina ya watumishi, lakini sisi, nijitaje sisi, niseme kwa ujumla. Sisi tuko kwenye danger kuliko watu wote wale. Shetani anahakikisha mwanao hahubiri kama wewe, asali kama wewe, hasomi Biblia kama wewe. It's so painful. Nimekupa tu mfano wa Bongo Flava, angalia. Unakuta huyu babake pastor, mamake mama mchungaji, huyu nini hivi, huyu babake mwinjilisti, huyu babake nabii. Lakini ana perform club. Okay, toka kwa wachungaji tuje kwenu wa kawaida. Angalia jinsi ulivyo mkarimu. Cheki mwanao. Katika listi ya majambazi Tanzania unajua kabisa mwanao top 10 ya kosi. Unajua kabisa wakitafuta majambazi 10 mwanangu, wakati wewe uko busy kuwafadhili watu, yeye uko busy kuaniga. Unajisikiaje? Wale wazazi ambao wameshaanza kuona hivyo vitu kwa watoto ndo inawauma zaidi, ndo wananielewa kwanza. Unajua kabisa mimi nimejitahidi, naishi na watu hivi. Umekaa miaka yote nao majirani. Hapajawahi kuwepo kikao cha ugomvi ila mwanao alipokuja. Vikao vyote vya ugomvi ni kwa sababu ya mwanao. Hadi wale wanaamua kuachilia kwa sababu yako tu. Lakini wanasema ni mwanae. So Daudi alipomwangalia Sulemani akamwambia Sulemani, I say, fata Mungu wangu, fata njia zangu, mfate Mungu wa baba yako, mche Mungu wa baba yako. Na unakumbuka katika watu waliomcha Mungu hakuna mtu aliyekusifiwa kama Daudi. So Daudi anatamani ile sifa aliyoipata mwanae ipate.
Ni nani hapa ambaye ana jambo zuri anatamani alione kwa mwanae? Huo mkono usishushwe. Father, I pray everything good in you, may it be transferred to your kids. May it be transferred to your children.
I receive it.
In the mighty name of Jesus.
I receive it.
Kila jambo jema, kila tabia nzuri, kila tabia ya kupendeza ihamishwe kwa wanao, ikafanye replacement.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive. I receive.
Kama mwanao ana tabia mbaya, mwambie Mungu, hii sio ya kwangu, na ikataa kwa jina Yesu, ije tabia njema.
Oh yes. Oh yes.
Watu wa Mungu wasema amina.
Amen.
Kila mzazi yoyote ambaye ana jambo zuri angependa alione kwa mwanae. Angalia mtu mwingine, angalia. Ona mfano mwingine. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Hebu angalie. Nikikumbuka imani ulionayo isiyo ya unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Loisi na ikakaa katika mama yako Eunike, yani Eunice kwa Kiingereza. Nami nasadiki wewe nawe unayo. Yaani huyu ni Paulo. Halo, halo, halo. Amka, amka. Huyu ni nani? Paulo anamwangalia nani? Timotheo. Anamwambia Timotheo, bibi yako alikuwa anaitwa Loisi, alikuwa na imani safi. Mama yako alikuwa anaitwa Eunice, alikuwa na imani safi. Na mimi nasadiki utakuwa hivyo hivyo na wewe. Nyosha mkono sema, kama mambo mabaya.
Kama mambo mabaya.
Au hujanisikia? Kama mambo mabaya yalitembea kutoka huko nyuma yakafika kwetu, kwa nini mazuri yale ya wazee wetu yasije mpaka kwetu?
Kama mambo mabaya yalitembea kutoka huko nyuma yakafika kwetu, kwa nini mazuri yale wazee wetu yasije mpaka kwetu?
Kwa sababu tumeshadili na vile vitabia vibaya ambavyo vilikuja. Sasa hivi tujiulize, mbona yale mazuri yanaisha? Kuna watu wengine wazazi hapa, baba na mama ukiwaweka hapa na mtoto haviendani kabisa. Jinsi baba anavyoongea na majirani, mama anavyoongea na mtoto, control, mtoto tofauti. Mwambie mwenzako, mabaya ya mtoto ambaye hayako kwa baba au mama yanauma mno.
Mabaya ya mtoto ambayo yako kwa baba au mama yanauma mno.
Ni bora useme, ah, huyu mtoto mwizi kama mimi. Unamuonya lakini ukijua Lakini mtoto tofauti, haendani na baba, haendani na mama. Unatamani kwenda kwa nesi kumuuliza ulinibadilishia? I'm telling you. Unaweza kurudi kwa nesi, kinachokupa tu matumaini ni mwanao. Ni kisogo kinafanana na babake. Yaani inakupa matumaini, ah, atakuwa mwanangu. Lakini kama ingekuwa sio hiyo, ungerudi kwa nesi. Kwa nesi, siku ile labda tulijifungua wengi, kuna namna. Sio, mnanielewa sasa ninachokizungumza? So maombi yako leo tunapomaliza point yetu ya mwisho. Baba, kila jema nilionalo. Au nisikii wewe ulioko hapa, unaangalia kwa njia ya TV, kwa njia ya mitandao ya kijamii, swala ulilonalo zuri, iwe una mtoto au hujapata mtoto, tamani liendelee kwa wanao. Kama ni tabia nzuri, kama ni maneno mazuri, jambo lolote zuri liendelee kwa wanao.
Oh yes. Yes. Yes.
Kila kitu kizuri ulicho nacho, hata kama ni utajiri, uende kwa wanao.
Yes. Yes.
Hata kama ni mafanikio, uyaone kwa wanao.
Yes. Yes.
Nyosha mikono miwili, sema kwa jina la Yesu, kila jambo jema nilionalo liende kwa wanangu, liingie kwa wanangu, liingie kwa wanangu.
Kwa jina la Yesu, kila jambo jema nililonalo liende kwa wanangu, liingie kwa wanangu, liingie kwa wanangu.
Make a prayer. Kuwa serious, kuwa serious. Yataja mambo wengine mnayajua. Yataja mambo wengine ni maombi, wengine ni kuhubiri, wengine ni karama, ni vitu vizuri, wengine ni imani.
Oh yes.
Kama iliyokuwa kwa bibi ya Timotheo Loisi, hiyo imani kaenda kwa mama yake Eunice, ikatoka ikaenda kwa Timotheo.
Yes.
Nawe mwanao aipokee hiyo imani, iwe ndani mwake.
Yes. Yes.
Make a prayer, be serious.
Yes. Make your prayer, make your prayer, make your prayer.
Yes, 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 yes.
Weka makofi pamoja, weka makofi pamoja kwamba yale mambo mazuri yaende kwa wanao.
Masepradia, lipradia, sakata yabaso pradia, masakata yaba, ina masopradia, leva santa raduje keteadisha, lipra hazara bradia, masakata yaba,
Yale mambo mazuri yaende kwa wanao. Make your prayer. Weka makofi yako pamoja. Weka makofi yako pamoja. Shelika endabasopra hatalaba.
Somebody make a prayer. Weka makofi yako pamoja.
keteadisha, lipra hazara bradia, masakata hada, lipradia santa radoshe keteadisha,
Weka makofi yako pamoja. Make a prayer.
In Jesus mighty name.
lepradia. Amen.
Amen.
Shika mioyo yako. Shika mioyo yenu, shika moyo wako, shika moyo wako. Sema, Baba ninakuomba.
Baba, ninakuomba.
Ah, sijui kama unajua unachokifanya. Baba ninakuomba.
Baba, ninakuomba.
Yapo mazuri uliyoweka ndani ya maisha yangu
Yako mazuri ulioweka ndani ya maisha yangu, kuhusu tabia, kuhusu uchaji Mungu, vipawa, maendeleo, akili, lolote lililo zuri, wanangu wasilikose, tena wapate zaidi yangu mimi.
kuhusu tabia, kuhusu uchaji Mungu, vipawa, maendeleo, akili, lolote lililo zuri wanangu wasilikose, tena wapate zaidi yangu mimi. Make a prayer.
Pradia sekete adisha.
Make a prayer.
Leka sakatahada. Maso pradia.
Make a prayer.
Lika sarabra dia santa radoshe.
Yaliyo mazuri kwako, yaliyo mazuri kwako kwenye mambo ya kimaendeleo, yaliyo mazuri kwako kwenye uchaji Mungu, yaliyo mazuri kwako kwenye mambo ya kiuchumi, yaliyo mazuri kwako kwenye mambo ya kifamilia, yawapate wanao, yaende kwa wanao, yaende kwa wanao, yaende kwa wanao.
Masa katahada. Yes. Masa katahada. Lepra hazarabradia. Yes. Masa katahada. Ripra hazarabradia. Masa katahada. Masa pradia sekete adisha. Leka sakatahada. Masa pradia. Ina mazaka tahada. Repra hazarabradia. Leke sekete adisha. Ina mana. Osa katahada.
Yaliyo mazuri kwako, yaliyo mazuri kwako, yawapate wanao.
Repra dia sekete adisha. Leva santa radosha. Lepra hazarabradia sekete adisha.
In the name of Jesus.
Masa katahada.
Hiyo roho ya maombi, roho ya mafanikio, roho ya mafanikio iwapate wanao, iwapate wanao.
Masa katahada. Leka sakatahada. Yepradia sakatahada. Lepradia sekete adisha. Yes.
In Jesus mighty name.
Hiyo. Amen.
Nyosha mikono miwili tufanye mambo haya kwa conclusion. Sema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema hii ya maombi leo.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema hii ya maombi leo.
Sikuja hapa kuombewa, nimekuja kuombea wanangu.
Sikuja hapa kuombewa, nimekuja kuombea wanangu.
Nimekuja kuombea wanangu.
Nimekuja kuombea wanangu.
Naomba usikie maombi yangu leo.
Naomba usikie maombi yangu leo.
Naomba mambo yote niliyoyaomba yasikose kwenye mioyo ya wanangu, ili nione fahari na iwe utukufu kwako.
Naomba mambo yote niliyoyaomba yasikose kwenye mioyo ya wanangu, ili nione fahari na iwe utukufu kwako.
Amen.
Amen.
Wapi kelele? Makofi na shangwe, makofi na shangwe. Woo! Makofi na shangwe.
Yes.
Glory.